Moja kati ya swali ambalo ningependa kwa kwanza kuuliza siku ya leo ambao unanisikiliza ni kwamba kuna faida gani ya shuhuda katika biashara yako? Kuna faida gani ya shuhuda katika biashara yako? Naomba nijaribu kuweza kukupa mfano mwepesi ambao unaweza kuanza kufikiria juu ya ushuhuda kwa mbali zaidi katika biashara yako. Umesha kujiuliza ni kwa sababu gani ukiangalia katika makanisa au katika vipindi vinavyohusiana na mambo ya dini, hasa katika runinga, huwa kunakuwa na session ya kutoa testimony au kutoa shuhuda? Na umesha kujiuliza ni kwa sababu gani watu huwa wanapenda sana session hiyo? Au ni kwa sababu gani kama ni wachungaji huwa wanapenda sana kuweza kuweka session hiyo ya kutoa shuhuda? Ni kwa sababu gani wanapenda sana sehemu ya shuhuda? Kuna umuhimu gani wa shuhuda hapa? Shuhuda ina kitu gani sana sana? Sasa katika siku ya leo mimi nataka niweze kuchukua na kukufundisha uweze kuelewa faida za shuhuda katika biashara ambayo unaifanya. Na nikwambie kitu moja kwamba somo hili nimeamua kulichukua kwa sababu ya kuona watu wengi sana kushindwa kuweza kutumia shuhuda kuweza kuwasaidia katika vitu ambavyo wanavifanya. Kuna watu wengi sana ambao unakuta ni wafanyabiashara wajasiriamali. Wapo katika mitandao ya kijamii, inawezekana ikawa ni Instagram, inawezekana ikawa ni YouTube, inawezekana ikawa ni Facebook, inawezekana ikawa ni katika WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii ambayo wanaitumia. Lakini inawezekana kuna shuhuda nyingi ambazo wanazipokea kutokana na vitu ambavyo wanaifanya, lakini mwisho wa siku wanashindwa kuweza kuelewa nini faida ya zile shuhuda ambazo wanazipokea. Wengi labda mtu atakusifia kwa huduma ambayo umeweza kumpatia, atakusifia kwa bidhaa uliweza kumpatia, lakini mwisho wa siku unaishia kuangalia tu ile message ambayo unasema kama ni kama shuhuda na kuondoka na basi. Lakini tunashindwa kuweza kuelewa kuna umuhimu gani wa zile testimony ambazo watu wanatutumia, au kuna umuhimu gani wa mtu kuweza kutumia zile testimony katika biashara yako. Moja kati ya kitu ambacho mimi huwa nakizingatia sana sana ni shuhuda ambazo watu huwa wanatumia katika vitu ambavyo naifanya. Na shuhuda zimekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimeniongezea vitu vikubwa sana au faida nyingi sana ambazo nitashare nawe katika siku ya leo, hasa katika shughuli zangu ambazo nazifanya. Mimi nilikuwa sio mtu wa kupuuzia katika shuhuda ambazo kwa watu huwa wananitumia. Mimi mtu akitumia shuhuda yoyote ile kwa kitu ambacho nimeweza kumsaidia, huwa na mtindo wa kuweza kuscreenshot na kuisave. Kuscreenshot na kuisave. Na kuwa na sehemu yangu ya kuweza kusave shuhuda ambazo nazipokea. Mimi mpaka shuhuda za mwaka 2017, zingine za 2016 ninazo. Kwa sababu ya kuweza kuelewa umuhimu wa shuhuda hizi ambazo natumiwa. Sasa wewe shuhuda hizi unazitumia kwa namna gani katika shughuli ambazo unazifanya? Shuhuda hizi unazitumia kwa namna gani katika shughuli ambazo unazifanya? Hebu naomba leo niweze nikupitishe kwa haraka haraka hapa uweze kuelewa sasa nini faida ya shuhuda, na siku nyingine nitakusaidia namna ya kuweza kuomba shuhuda kwa watu ili uweze kufaidika na faida ambazo zinapatikana katika shuhuda pia, kwa sababu shuhuda muda mwingine hauwezi ukazipata kiurahisi. Kuna wengine ambao wanakutumia, lakini kuna zingine shuhuda zingine ambazo inabidi uweze kuzitafuta kutokana na huduma ambayo umeweza kuitoa. Kuna wengine ambao inabidi uweze kumwambia mtu kama bwana, nahitaji comment yako juu labda huduma au bidhaa mimi nikupatia, kwa sababu nataka vile vile niweze kutumia comment yako kwa ajili ya kuweza kujibrand, lakini vile vile na kuweza kukupongeza wewe kwa kitu ambacho umeweza kunufaika kwa huduma au bidhaa niliyokuwa nayo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kupongezwa au hakuna mtu ambaye hapendi kushukuriwa. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukamrecommend mtu kwa staili hiyo, ukamwambia kwamba mimi, ukamwambia kabisa kwamba mimi nataka, naomba umpatie huduma au bidhaa, ukamwambia ningependa sana kupata maoni yako juu ya huduma au bidhaa ambayo naweza kukupatia, na kama utajali nitaomba pia niweze kushare na watu wengine shuhuda ya huduma au maoni yako kwa huduma au bidhaa ambayo nimeweza kukupatia. Hiyo ndio namna ya kuweza kupata testimony kwa njia rahisi sana sana. Na zile shuhuda, unajua kuna watu wengine ambao huwa wanaona aibu kuweza kushare shuhuda walizokuwa nazo. Mtu anasema nikipost kwenye status yangu, nikipost Facebook, nikipost Instagram, watu wataona kama mimi nafanya show off. Hapana, kumbuka kwamba you are doing business. Na shuhuda ni moja kati ya kitu ambacho kina nguvu fulani ambayo nitakufundisha katika siku ya leo, na unahitaji kuweza kuhakikisha kwamba unathamini maoni ya watu ambao wanakutumia kutokana na biashara ambayo unaifanya, kutokana na huduma ambayo unatoa kutokana na bidhaa ambayo unaiuza. Wengi hatujui jinsi ya kutumia hizi shuhuda.
Na kama muda utatosha nitakuelekeza pia kidogo zaidi. Nataka tuende kwenye faida ya shuhuda. Faida ya kwanza ya shuhuda, faida ya kwanza ya shuhuda ni kwamba shuhuda kwanza inasaidia mtu katika kuongeza uaminifu. Yaani inakusaidia wewe kuweza watu wengi, yani inasaidia watu kuweza kujenga uaminifu katika kitu ambacho unakifanya. Na hii naomba nikwambie kitu kimoja kwamba moja kati ya kitu ambacho huwa kinafundishwa na watu wengi sana, na moja kati ya principle ambayo inatumika kwa mtu kuweza kununua kitu kwako ni kwanza aweze kukuamini. Sasa kuna watu wengine ambao hawawezi kuamini biashara yako bila kuona maoni ya watu wengine juu ya biashara ambayo unaifanya. Na wewe ambaye ni mmiliki wa biashara, muda mwingine unaweza ukawa unakosa wateja katika biashara yako kwa sababu watu hawaoni maoni ya watu wengine juu ya biashara ambayo unaifanya. Kuna mtu ambaye yuko kwenye Instagram, kuna mtu ambaye yuko kwenye WhatsApp, kuna mtu ambaye yuko kwenye Facebook, na kila siku kutokana na huduma ambayo inaitoa anapata recommendation nzuri sana au anapata maoni mazuri sana juu ya kitu ambacho anakifanya, lakini yale maoni anaishia tu kureply na kuacha. Lakini kumbe yale maoni unafaa uweze kutafuta namna yoyote kuweza kuyahifadhi sehemu, kuscreenshot na kuhifadhi sehemu, na kuweza kutumia kupost katika mitandao yako mingine ya kijamii kuweza kujenga uaminifu kwa watu wengine ambao unakuta kwamba walikuwa na mashaka kuweza kufanya kazi na wewe. Kwa sababu kuna watu wengine ambao unabidi uweze kuwasaidia kusudi uweze kuamini. Kuna watu wengine ambao wanasubiri waone mtu mwingine anasema nini juu ya biashara yako kusudi aweze kuamini kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo shuhuda zinakusaidia kwa urahisi kuweza kujenga uaminifu kwa watu wengine ambao walikuwa wanatilia mashaka kuweza kukuamini katika biashara yako. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni cha msingi sana sana. Kumbuka, kusudi mtu aweze kununua katika biashara yako ni lazima kuamini. Moja kati ya principle ambayo inatumika ni kwamba lazima aweze kuamini. Na uaminifu, shuhuda ndizo ambazo zinasaidia sana sana kuweza kujenga uaminifu kwa watu kwa wepesi zaidi juu ya biashara ambayo unaifanya. Yaani shuhuda zinasaidia sana tena kwa wepesi bila kutumia nguvu kwa watu wengine kuweza kujenga uaminifu juu ya biashara yako. Naomba unase hili sana. Faida ya pili, shuhuda zinasaidia katika kujenga mahusiano ya kudumu na watu wapya katika biashara yako au watu wa zamani pia. Unajua kuna mtu ambaye anaweza kaja akafanya kazi na wewe mara ya kwanza, alafu akawa ni mzembe sana kuja kufanya kazi na wewe au kurudi kufanya kazi na wewe. Na kuna mtu mwingine ambaye ni mpya, atachukua huduma yako, bidhaa yako, kwa sababu tu ni alikukuta labda sehemu akaona tangazo lako akachukua bidhaa yako. Na kuna mwingine ambaye anaweza kuchukua huduma kwa sababu tu labda alipita sehemu akakutana na wewe akachukua huduma yako. Lakini kitu ambacho kitafanya uweze kuretain hawa watu, shuhuda ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kusaidia kujenga wateja kudumu katika biashara yako. Kinamna gani? Yule ambaye alikuwa na ulegevu wa kuweza kurudi kufanya biashara na wewe, pindi anapoona watu wengine wanasifia au wanatoa maoni mazuri juu ya kitu ambacho unakifanya, siku zote lazima anataka naye kujumuika kuweza kuendelea na sifa ambazo watu wanazitupa katika biashara ambayo unaifanya. Ni sana wewe kwamba ununue, unajua mara ya kwanza unapoenda katika biashara ya mtu ukachukua bidhaa huduma fulani, huwa kama haujui sifa za yule mtu au kama haujaona tuweza kusifia biashara ile, siku zote huwa unachukua ile bidhaa lakini hauipi uthamani fulani hivi au hauizingatii sana. Lakini just try to imagine kwamba ulienda kwenye biashara fulani ukawa ni mzembe mzembe, alafu ukasikia watu wengine wanasifia ile biashara vibaya mno, bwana huyu mtu anatoa huduma vizuri sana. Ukaangalia muda mwingine ukaenda kwenye ukaangalia kwenye posti zake, watu wengine wanasema kwamba shukrani sana, nimefurahishwa na huduma ambayo umeweza kunipatia. Jaribu try to imagine inakuwaje. Lazima utakuwa na shauku kutaka kurudi kwa yule mtu kuchukua huduma tena, kwa sababu siku zote sisi huwa tunapenda kuweza kupata sifa, yaani tunapenda tuweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wanasifiwa kitu ambacho kinasifiwa. Naomba unisikilize hapa. Yaani siku zote sisi huwa tunapenda kusifiwa katika kitu ambacho kinasifiwa. Yaani kama mtu anasifia bidhaa ya Apple, utapenda na wewe kuwa na bidhaa za Apple kusudi uweze kupata sifa za Apple ambazo zinapewa. Yaani mtu anaposifia kampuni ya Apple, utapenda na wewe kuweza kumiliki bidhaa ya Apple kwa sababu kisaikolojia unaona kwamba kuwa na bidhaa ya Apple vile vile utapata sifa ambazo unaona kampuni ya Apple inapata pia. The same applies katika biashara pia. Mtu anapoona shuhuda ambaye ni positive kwa watu wengine juu ya biashara yako, anashawishika kurudi au kuwa mteja wa kudumu katika biashara yako, kwa sababu anataka pia awe mmoja kati ya watu ambao watanufaika na zile sifa ambazo unazipokea pia. Yaani kwamba akiamua hivi, unajua kampuni hapo ina bidhaa nzuri sana, mtu atasema kwamba mimi mwenyewe bwana na bidhaa ya Apple. Ah bwana, wale wako vizuri sana. Anajisikia vizuri kwamba ana bidhaa ambayo ina sifa nzuri. Na hata katika upande mwingine, mfano mmoja mzuri sana katika maisha yetu ya siku zote, watu siku zote wanapenda kuongozana na watu ambao wanasifiwa vizuri. Yaani kama hata mimi kama sina sifa nzuri, lakini nikipata rafiki ambaye ana sifa vizuri, I feel proud kuongozana naye. Bwana wewe ndo rafiki wa mtu fulani? Ndio bwana, mimi rafiki yangu yule. Bwana rafiki yako yuko hivi na hivi na hivi, ni mchapakazi kweli bwana. Hata kama sio sifa sio za kwako, lakini kwa sababu una urafiki na yule mtu, you feel proud. Kuna kitu fulani ambacho kinakuja ndani yako kinakufurahisha, lakini hata kama sifa hazikuhusu, lakini jinsi mtu anavyoshuhudia juu ya mtu mwingine, unaona kama ni wewe unashuhudia kuhusu wewe. The same applies hata katika biashara. Shuhuda ndivyo zinavyofanya kazi. Kwa hiyo zitakusaidia kuweza kuretain wateja wengine ambao ulikuwa unataka kuweza kuwapoteza katika biashara yako. Faida tatu, inasaidia katika kukuza brand yako. Na naomba nikumbushe kitu kimoja haswa katika brand. Nilishakwambia kwamba brand tu sio kitu watu wanachokisema juu yako pindi unapokuwa haupo katika uwepo wao. Lakini brand pia unatakiwa kukumbuka kwamba ni kitu ni mtu kufanya jambo fulani akiwa na picha ya wewe katika akili yako. Kwa brand ni kama ukumbusho, ni namna gani unataka watu waweze kukumbuka katika kitu ambacho unakifanya. Sasa testimony au shuhuda ni moja kati ya kitu ambacho kinamfanya mtu kuweza kukumbuka au kukumbuka huduma yako zaidi. Hakuna kitu ambacho kina catch attention kama shuhuda. Yaani ni ngumu sana kuweza kusahau, kwa sababu shuhuda siku zote zimekaa ni kama in term of storytelling. Kumbuka tunaongelea anayetoa shuhuda na yule mwenye biashara ambayo ninatolewa ushuhuda, na wewe ambaye ni unasoma ile shuhuda au unasikiliza ile shuhuda, kwa sababu shuhuda inaweza kuwa katika mfumo wa maandishi au katika mfumo wa video au audio. Sasa kuna connection kubwa sana. Yaani tunaposema kwamba kutoa shuhuda ni kama tunafanya storytelling fulani ambayo ita catch attention ya mtu ambaye nisikiliza au kusoma au kuangalia. Kwa hiyo inamfanya mtu kushindwa kuweza kukusahau wewe ambaye ni unasifiwa na mtu fulani ambaye amenufaika na huduma au bidhaa yako. Kwa hiyo inasaidia katika kukuza brand, inaongeza value, inaongeza userious fulani kwa mtu ambaye anasikiliza juu yako wewe na brand uliokuwa nayo. Faida nne, inakusaidia katika kujenga heshima. Inakusaidia katika kujenga heshima. Hivyo unajua kuna watu wengine ambao hawawezi kwa kuheshimu kwa sababu wanaona kwamba wewe hauna impact yoyote katika jamii au katika kitu ambacho unakifanya. Lakini watu muda mwingine watakuheshimu pindi watakapoona watu wengine wanakuheshimu kutokana na kitu unachokifanya. Yaani kwa mtu ambaye ukifanya kitu fulani anaweza kuona wewe wa kawaida sana, wa kawaida sana. Unaweza ukafanya kitu kwa juhudi kubwa sana, lakini mtu akakuchukulia wa kawaida sana. Lakini wewe huyu huyu ambaye ukifanya kitu ambacho ni kizuri, ukasifiwa labda na mtu fulani ambaye anajulikana kwa mfumo wa audio, kwa mfumo wa video, kwa mfumo labda wa maandishi, na ukatumia ile shuhuda kuweza kujipromote, inakujengea heshima. Tena hasa ukute kwamba mtu ambaye ameweza kutoa testimony kitu ambacho alifanya ni mtu ni mkubwa kidogo zaidi ya yule ambaye ni anasikiliza shuhuda yako, inakuwa na tension kubwa zaidi. Unapata kuna credit fulani ambayo ni unaiongeza katika kitu ambacho unafanya. Ndio maana unakuta kuna watu ambao wanatumia ma celebrity katika kutangaza bidhaa zao. Kuna watu ambao wanatumia ma celebrity kwa ajili ya kuweza kutoa recommendation ya huduma au bidhaa ambazo wanazitoa. Kuna watu ambao wanatumia ma celebrity au watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii kuweza kuwatangaza wao kwa watu wengine juu ya kitu ambacho wanakifanya. Wanafanya vile kwa sababu wanataka kuweza kuheshimiwa kwa kitu ambacho wanakifanya. Yaani kwa sababu mtu atakuheshimu pindi anapoona kwamba una thamani kubwa ambayo yeye hana, au unafanya kitu ambacho yeye hawezi kukifanya lakini kina thamani katika maisha yake. Sio kama utakuwa unanielewa hapa. Kwa hiyo shuhuda inakuwa na itakusaidia sana katika kujenga heshima.
Utaheshimiwa kwa kitu ambacho unakifanya. Kwa mtu anaangalia kama mtu huyu watu wanaweza kumsifia, watu wanaweza kutoa maoni mazuri juu ya kitu ambacho anakifanya, mimi ni nani nishindwe kuweza kumheshimu kwa kitu ambacho anakifanya? Mtu anapokuheshimu anakuwa anakuwekea nafasi kubwa sana kuweza kukusikiliza. Na mtu asipokuheshimu hawezi kupa nafasi ya kusikiliza kwa namna yote ile. Kwa hiyo ushuhuda unakusaidia kuweza ku create attention ya mtu kuweza kuheshimu kitu ambacho unakifanya. Nakwambia kwa sababu ni kitu ambacho nimekitumia na ni kitu ambacho nimeona impact yake. Hivi vitu vyote, hii faida zote ambazo nakuelekeza sio kitu ambacho ni theoretical. Sio theory hivi. Ni vitu ambavyo nimeshavitumia au ni mbinu ambazo nimezitumia na mbinu ambazo zimeweza kunisaidia pia. Kwa hiyo hata mwenyewe ukiamua kufanyia kazi vitu faida hizi nne ambazo nimeweza kuelezea, ukazigeuza, ukaweza kufanyia kwa matendo, kwa kutumia shuhuda kwa matendo zaidi, itakusaidia. Kwa hiyo jitahidi, tumia shuhuda katika biashara zako, posti zile shuhuda, mshukuru yule mtu kwa maoni yake mazuri aliyoweza kutoa juu ya biashara yako. Kama ni Instagram, alafu mtu alikusifia Facebook, I mean WhatsApp, screenshot ile comment yake au maoni yake, nenda mposti WhatsApp, mshukuru kwa kuweza kushukuru huduma ambayo unaweza kumpatia, bidhaa ambayo unaweza kumpatia. Hiyo pia inajenga uaminifu, inajenga watu kwanza kukuthamini na kukuheshimu, inakuza brand yako, lakini vile vile utaendelea kujenga wateja kudumu katika biashara yako, lakini vile utavuta na watu wapya ambao inawezekana walikuwa hawana imani na wewe au walikuwa hawakuamini juu ya kitu ambacho unakifanya. Kwa hizi faida nne naomba uweze kuzifanyia kazi. Tumia shuhuda ambazo unazipata, na kama kwa uzitumie, hebu zoezi ile anza kulifanyia kazi. Screenshot zile shuhuda zako zote ambazo unazipata, ziweke sehemu, zitunze na anza kuzitumia kama jinsi nilivyoweza kushare na wewe katika siku ya leo. Na maana kwa kitu ambacho tutakuwa tumejifunza katika siku ya leo, mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu aweze kubariki sana. Chao.